Ja, nataka wa nani? Sijua tena.
Bro, umesahau neno. Ya bana, ni siku nyingine tena kutana na Mr. Single Boy, nyuma ya kamera akiwa ni Kunta mtafutaji, ukipenda mwite Alone. Yani B Mamba TV tena kama unavyoona kwenye mitaa ya wahuni hapa bro, tukiwa na wasanii wakubwa kama unavyofahamu kwa hapa Kempo, akiwa ni Vani pamoja na Blaza mkubwa sana, hata kumtaja nasikia aibu bwana eh? Ni hatari, anaitwa Glass Dancer kama tunavyomfahamu, tunavyomjua, anafanya vitu vikali hapa kambini. Ya Blaza, mambo vipi?
Mambo fresh.
Unyama.
Yaani niko vizuri kabisa.
Mishe zinaendaje?
Miche zinaenda kama hali ya kambi gisi nasema, kwa sababu hali ya kambi sasa hivi ni mbaya, kwa hiyo tunafanya kazi zetu kwa kumwogopa mtu ambaye yuko juu yetu wa serikalini. Kwa hiyo tunafanya kazi zetu yani kiofficial official, yani kama mitandaoni tunaposti. Kwa hiyo mitaani sasa hivi hatufanyi kazi nyingi.
Yaani kwani kwa uficho kabisa, yani mkionekana tabu sana.
Yaani tabu sana, hata kwenye simu yako unachukuliwa simu, unachukuliwa pesa, yani unachukuliwa kila kitu yani.
Yaani kwani badi sana kabisa.
Yaani badi sana mzee wangu.
Ise poleni sana kabisa.
Tumeisha poa kabisa.
Ni hatari. Ya nakuona kuna Blaza Vanny Boy mtumbadi sana.
Yaani tuseme huyu hapa ni mtu ambaye amelea hili kundi la Afro Dancer na mpaka niwe Grass Dancer ina maana ni huyu. Bila huyu mimi siwezi. Bila mimi huyu hawezi. Kwa huyu hapa ni Vanny Boy comedian. Pia huyu hapa ni mtu ambaye anafanya vizuri kwenye Afro Dancer, niseme hivyo.
Producer yupo vizuri, pia comedian yupo vizuri.
Siwezi nikasema tuko vizuri kwa sababu unajua mashabiki ndio wanasema tuko vizuri.
Yeah.
Ya, kuna watu wanasema tuko vibaya, wengine watu wanasema tuko vizuri. Kwa hiyo naweza nikasema tu tupo kawaida tu.
Kwa kawaida. Yeah, tuhamie upande wa Mr. Vanny Boy, mtumbadi sana. Blaza, nasikia hapa wamesema kwenye masuala ya uigizaji, aiza uchekeshaji, in short upo vizuri, pia kwenye kudansi upo vizuri. Je, ni kweli?
Ni kweli kabisa.
Ni kweli kabisa.
Ya.
Upo vizuri kila upande.
Ya.
Cheki na wote.
Mimi sicheki na wote manake niko vizuri sana maisha yangu.
Ya, vipi kazi kwa upande wako ikoje, inaendeleaje?
Kabisa pande wangu mimi kama nini, kuna washabiki wanakuwa wananitukana aseme mimi sijui kucheza maisha yangu. Na kuna wengine wanakuwa wananikubali, kuna watoto, kuna wamama na wazee. Yeah.
Ya, of course katika maisha aiza katika harakati za upambanaji, najua huwezi ukakubaliwa na mtu wowote. Lazima kuna watu wa kupinge vitu kaa hizo. Ya, in short tusiani mbali sana. Tumeona mpo kwenye sherehe hapa ya Mr. wetu ambaye ameoa, sherehe ya uoaji yani. Ya, tumeona mko hapa, so tungependa kufahamu ni ndugu yako aidha ni ndugu zenu huyo ambaye ameoa hapa au la?
Amna, sio hiyo, sio la. Najua hapo tunakuwa kusaidia kama ni support. Yeah.
Yaani in short mmekuja kumpatia support.
Yeah.
Kwa upande gani wa kudensi ama?
Kama ni kudensi, angalia ile nani, ile support atapata angalau ya nini? Ya sabuni.
Oh, yani mmekuja hapa msapotiane.
Ya.
Oh, so bad, ni nzuri sana kabisa.
Ndiyo kabisa.
Vipi naye amesemaje kuhusiana na hilo swala?
Na mimi siwezi kujua maisha yangu, siwezi kujua. Yeye mwenyewe aseme, mimi sijui kabisa.
Yaani hamjamuomba.
Eh.
So mngemuomba ingekuwa vizuri.
Amna, manake hapo tunakuwa ku nani? Kuna mgongo wa nani? Wa Kaira.
Yaani mmekuja kwa niaba ya Blaza Kai.
Ya.
Yaani mmekuja kwa mgongo wake. Yeye ndo aliwaambia mje kabisa.
Ya.
Ya, na vipi kuhusu kuoa bro, unaoa lini?
Mimi nishakaoa maisha yangu.
Ushakaoa?
Ya.
Bro, unaona kama unatudanganya, ushaoa kweli?
Amna, nishaoa mimi.
Ah, bro. Una watoto wangapi sasa hivi?
Amna, anakuwa mimba.
Hajakuwa mimba. Umeoa kipindi gani? Mbona kama kimya kimya hivi unaoaje alafu mimi mshikaji wako sijui?
Sijui hivyo, nishaoa.
Ushaoa. Ilikuwa lini?
Ilikuwa mwezi wa kwanza hivi.
Yaani mwaka huu hivi mwezi wa kwanza. Ah bro, wewe mchoyo.
Amna, sina choo.
Walai wewe mchoyo.
Wala hivi sina choo.
Wewe mchoyo. Unajua kwa nini nasema wewe mchoyo?
Amna, sina.
Umeoa afu hujanialika.
Amna, sinaga simu maisha yangu.
Sasa bro, hapo utakuwa umebadi sana, unakosaje simu?
Sinaga simu maisha yangu. Nikipata leo simu, kesho napotea.
Sasa inapoteaje sasa?
Sije kuna pombe.
Ah bro, ungefanya upunguze pombe sasa, maana unajua pombe mbaya sana.
Ah, pombe ni mbaya tena ni nzuri.
Sasa pombe inakuwaje nzuri ndugu yangu?
Ah, pombe ni nzuri. Sinajua tena.
Mwenyewe si unaona nakupotezea vitu.
Hivyo hivyo na maisha yangu hivyo hivyo.
Yaani unapambana nao kibishi kabisa. Poteze fresh lakini unaendelea nayo, hutaki kuiacha.
Ah, siwezi kuiacha pombe maisha yangu.
Ah bro, wewe badi sana.
Ndio hivyo.
Huwezi ukaacha pombe.
Hamna.
Eh bwana, mimi hapa kama sijaamini natakiwa kwanza nimuulize Blas Dancer, nimuulize kwanza Grass Dancer, maana siamini kama umeoa bro. Kweli ameoa huyo?
Ni kweli huyo aliwahi kuoa. Sema nini, familia mbili zikakaa chini, ikaonekana mtoto wa kike ambaye alimuoa hajatulia.
Hajatulia.
Na miaka ya Vanny Boy imeenda, kwa hiyo inabidi amuoe mtoto wa kike ambaye ametulia na maisha yake, yani wameendana. Lakini mtoto wa kike ana akili nyingi kumzidi Vanny Boy. Kwa hiyo ikabidi familia ya Vanny Boy ikakanseli kumuoa huyo binti. Kwa hiyo ikakuwa kama hivyo, ikakuwa kama ndoa imesitishwa hivyo.
Potelea pote aende kwao.
Yeah.
Oh, so badi lakini tuseme pole sana kwa Mr. Vanny Boy kwa kuachika bwana. Da, unajua nafikiri alikuwa anampenda mpaka afikia hatua kumuoa, alikuwa amempenda kweli, lakini Mungu so asmani aisee. Ameachika kifala tu. Unaonaje bro, aiza unafikiriaje kuhusiana na masuala ya kuchukua mke mwingine?
Mimi naona vizuri kwa hiyo nataka nioe mwezi wa 5. Ya.
Mwezi wa tano unataka uchukue jiko. Mara hii usiniache bro.
Hamna kabisa.
Mara hii usiniache wala.
No mumu nani pe mumu.
Humu humu hivi. Eh, uendi mbali.
Ya. Sasa
Mashine ni peace kweli?
mimi sijajua kama ni pisi kama ni mbaya hivyo hivyo. Nenda naye hivyo hivyo.
Bro, sasa unakosaje kujua wakati ndo wa kwako?
Sina kwangu mimi mwenyewe nampenda kutoka moyo nani moyo.
Eh bwana, nampenda kutoka moyoni. Ah bro, inaonekana ukipenda unapenda kweli kabisa.
Ah, mimi napenda hata kuwa mbaya hata hivyo hivyo.
Kwa mzuri. Hivyo hivyo ni mradi awe mwanamke tu.
Ajua hivyo kabisa.
Mnyama kabisa. Ya neno moja kwa mashabiki.
Ah, neno moja nataka wa nani? Ah, sijua tena.
Ah bro, umesahau neno kwa mashabiki.
Ayo.
Tuseme sisi kwa sasa hivi tunapatikana kwenye TikTok Kikofia Genge, Komando Kikofia, Grade Dancer. Kwa hiyo ukitafuta hivyo kwenye YouTube, kwenye WhatsApp namba zetu zipo. Kwa hiyo hata kwenye Insta ipo. Kwa hiyo niseme tu labda Vanny Boy ana la ziada kuhusiana na hapo, lakini sisi Kikofia Genge, Grass Dancer team unatupata. Kwa hiyo niseme tu Vanny Boy Comedian neno moja tu.
Neno moja bro.
Oh, mimi kwa mashabiki yangu mimi ni Vanny Boy comedian. Ya, sio hivyo. Siwezi sema hata chochote maisha yangu siwezi.
Of course.
Mimi mashabiki yangu wanakuwaga wananicheka maisha yangu yote, wananicheka ya
Kwa kucheka. Eh bwana.
ndio hivyo, wengine wananikubali, wengine wasomine maisha hiyo.
Basombewe kabisa. Ya, shukrani sana ni B Mamba TV ukiwa nami Mr. Single Boy nyuma ya kamera akiwa ni Kunta mtafutaji ukipenda mwite Alone. Ya, bila kusahau tulikuwa na Brother Grass Dancer pamoja na Vanny Boy, watu wa baadhi sana. Endelea kuwa nasi, endelea kutufuatilia katika kila page. Bye bye.